Kuelekea kwenye mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya klabu ya soka Al Ahly dhidi ya Simba, ambao mtanange huo utapigwa siku ya leo hii mida ya saa 4 kamili usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki, na kwa masaa ya Afrika Magharibi utapigwa mida ya saa 2 kamili usiku. Sasa unaambiwa kuelekea katika mtanange huo, uongozi wa klabu ya soka Al Ahly chini ya rais wake Mohamed El Khatib alikusanya kikosi kizima, yani wale viongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly pamoja na kocha mkubwa na Pitso Mosimane, na kuweza kumpa mambo mazito ambayo yataelekea ama alikuwa analenga sana sana mtanange huo kati ya soka Al Ahly dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe klabu ya soka Al Ahly katika mechi zake 5 ilizocheza imefanikiwa kupata alama 8, yaani imeshinda michezo miwili na kudraw michezo miwili huku ikipoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo ni rekodi mbovu zaidi kuwahi kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly, huku akiambulia nafasi ya pili, lakini miaka mingine yote inakuwa ni moja ya klabu tishio zaidi duniani, yaani barani Afrika katika michuano hiyo klabu bingwa Afrika, na inakuwa ni timu moja tishio kweli kweli. Lakini kwa hivi sasa mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo uongozi wa klabu hiyo chini ya rais wake Mohamed El Khatib umemuita kocha mkubwa na Pitso Mosimane na kumuuliza kwanza mechi ya mwisho kwa nini walitoa sare dhidi ya El Merreikh. Akatoa majibu kwa bwana mpira ni dakika 90, lakini ndio hivyo alipanga kikosi chake, mambo yakawa kama ilivyokuwa. Huku akaenda kuelezea mtanange huu ambao utafuata baadaye, akadai mtanange utakuwa mgumu, lakini anahakikisha atapata ushindi. Lakini timu hiyo imesema kwamba lazima aweze kupata ushindi tena mechi ikiwa nyumbani, at least wawe na alama nyingi kidogo, wasiwe na tofauti kubwa ya alama, itakuwa ni rekodi mbovu kwa kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kama mambo yatakuwa tofauti, basi itabidi atafute timu kwenda timu nyingine, maana yake timu hiyo haihitaji makocha ambao hawana uzoefu kabisa. Kumbuka kocha huyo wa klabu ya soka Al Ahly alitokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ndipo ndo akajiunga na klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo mambo yamekuwa sio mambo kwelikweli ukiangalia katika mtanange ambayo wao wamecheza, ingawa katika mitanange miwili waliocheza wamefunga magoli mengi kwelikweli. Moja klabu ambayo imefunga mabao mengi kwelikweli yenyewe, na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns pia wamefunga mabao 10 10. Ukiangalia amefunga mabao mengi kweli kweli. Mechi ya kwanza amefunga mabao matatu matatu, huku sare alizotoa zote ni mabao mawili mawili, huku yeye akiwa ameruhusu mabao kama 5 hivi ya kufungwa. Kwa hiyo kama atapoteza mtanange huu wa leo, basi kuna uwezekano mkubwa wa kocha huyo bwana Pitso Mosimane kwenda kutafutiwa, yani akatafute tu timu nyingine, manake uongozi wa klabu ya soka Al Ahly umechoshwa na matokeo mabovu ambayo anaipata klabu ya soka ya Al Ahly, sababu Al Ahly ya zamani ilikuwa haina home wala away, yani ilikuwa haina nyumbani wala ugenini, lazima iweze kupata ushindi tu.